Novemba 2022 na Disemba 2022 inasalia kuwa ni miezi ya kihistoria kwa Mwalimu Juma Mgunda, ambapo ndani ya miezi hiyo miwili amefanikiwa kuchukua tuzo ya kocha bora, kwa maana mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Anakuwa ni kocha wa kwanza kuchukua tuzo hiyo back to back, kwa maana mara mbili mfululizo. Tuko naye Dubai tukiendelea na maandalizi mbalimbali ya kuitengeneza timu iendelee kuwa bora zaidi, na hapa yuko zake gym Pep Guardiola akitengeneza pumzi ya moto. Umemtaja hapo kwamba mambo yanakwenda vizuri na chief coach Robertinho. Kumekuwa na maneno kwamba Mgunda anafanya vizuri, kwa nini mmemletea kocha mwingine?
Pamoja na kwamba tunakwenda vizuri, kwa hiyo nimeongezewa mtu mwingine, ni jambo jema kwa sababu lengo na madhumuni ya Simba Sports Club ni kufanya vizuri katika mashindano ambayo mimi kwa namna moja au nyingine nimechangia kufika huko.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama mimi, hata siku moja hutasikia Juma analalamika. Kubwa ni kwamba huyo ambaye ameletwa, huyo ambaye amekuja kusaidia na hii kazi hii, ana level gani katika football coaching?
Okay.
Kwa hiyo mwalimu yoyote mwenye kutaka kufanya vizuri, kutaka kuendelea kwenye taaluma ya walimu, unapopata mwalimu mwenye sifa kubwa, mwenye uwezo mkubwa, mwenye experience ya kutosha, basi kwa taaluma yetu ya walimu, basi mimi nataka kukuambia pamoja kwamba anamsaidia Robertinho, basi mimi niko shule pia. Kwa najua pia tutakavyoondoka na mimi nitakuwa nimeambulia aheri ya mrama kuliko kuzama.
Safi. Anakupa ushirikiano.
Wa kutosha sana.
Yes.
Na nashukuru kwamba toka amekuja amejaribu kuwa karibu nami, na najua kwa mwalimu yoyote ambaye anakuja kwenye timu lazima ajue misingi ya timu ikoje,
Anatambua we.
utamaduni ukoje, watu wanakwendaje. Nachoshukuru kwanza kikubwa kwake, ananitambua mimi kama mwalimu na ananiheshimu hivi.
Yeah.
Hilo peke yake linaonyesha kwamba ni jinsi gani kwamba amekuwa ni mwalimu mwenye ufahamu kiasi gani.
E bwana, wanakwambia Simba Sports Club wanazidi kuchanja mbuga. Simba Sports Club ni wa kimataifa zaidi. Simba Sports Club wanafanya kile ambacho wengi hawakiwezi, wao wanakifanya kuwa laini chepesi kabisa na kuonekana kinawezekana. Simba Sports Club wakiwa wako Dubai, Simba Sports Club wakiwa kwenye pre-season yao hapo. Taarifa ambazo zimetoka siku hii ya leo ni mechi mbili za kirafiki na klabu kubwa kwelikweli ambazo watazicheza hapo katika mji mkubwa wa Dubai. Wabongo sasa hivi tunapaita Dubenga. Ni moja kati ya habari njema kwa mashabiki wa Simba, lakini pia ni moja kati ya habari njema sana kwa viongozi pamoja na wachezaji, kwa sababu hiyo itakuwa ni kipimo hasa kwa wachezaji katika kujiandaa na michuano ya kimataifa, kombe la klabu bingwa barani Afrika pamoja na msimu wa pili wa kumalizia ligi ya NBC Premier League mwaka 2022-2023. Simba Sports Club wana mechi za kirafiki kubwa kabisa ambazo taarifa imetoka leo. Hii ni historia kwa mara ya kwanza Simba Sports Club wanajipima mechi ya kirafiki na klabu ambayo inacheza UEFA. Kwa mara ya kwanza Simba Sports Club inajipima uwezo na klabu ambayo inacheza michuano mikubwa barani Ulaya, klabu ambayo inacheza michuano mikubwa, klabu ambayo ina wachezaji wakubwa kutoka katika taifa kubwa yale ya soka duniani. Nazungumzia taifa la Urusi. Mechi mbili za kirafiki za Simba Sports Club hapo Dubenga.
Ukizungumzia Simba ni moja ya timu ambayo imekuwa ikipata nafasi kubwa ambazo kwa vilabu vingine havijawahi kupata. Ukiangalia hata misimu ambayo imepita ambako Simba walikuwa wakifanya vizuri, walikuwa wakijiandaa vizuri sana, lakini hii ni kitu ambacho kwa vilabu vingine wanatakiwa wajifunze, kwa sababu kama Yanga hadi sasa hivi hatujajua wanaenda wapi, lakini Simba wako Dubai, lakini pia tumeona bosi ameonekana kule, amekaa na viongozi, amekaa na wachezaji kujaribu kuwapa nguvu, kuonyesha kwamba wanatakiwa wapambane, lakini pia Simba inataka kufika mbali. Kwa hiyo hizi mechi mbili kwa mwalimu, mwalimu ni mpya, lakini pia kuna wachezaji ambao wapya pia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tutaviona, kina Saido watajifunza vingi. Kwa hiyo tutegemee vitu vikubwa sana kwenye hizi mechi mbili.
Wanakuambia tatizo sio mechi, tatizo unacheza na nani?
Wanakwambia yule mwingine akiwa Avic Town anacheza na Kigamboni United, Kibada FC. Mwenzake anakuwa Pipa anacheza na timu kubwa. Tukumbuke kabla ya pre-season hii ndogo, Simba alienda kuweka kambi pale Misri. Alicheza na klabu ambayo inacheza ligi kuu ya Misri, mechi ya kirafiki. Sasa hivi yuko Dubai, anacheza na klabu kubwa, moja ikiwa inacheza ligi kuu ya Dubai, nyingine ikiwa inacheza ligi kuu ya Urusi. Nazungumzia mechi ya kwanza kabisa ambayo Simba wataicheza itakuwa ni Simba Sports Club dhidi ya Al Dhafra FC ya hapo United Arab Emirates, ndani ya Falme za Kiarabu hapo Dubenga. Mechi ya pili, hiyo mechi ya kwanza itacheza tarehe 13 mwezi huu.
Yeah, mwezi huu tarehe 13 ya.
Lakini mechi ya pili ambayo ni mechi kubwa kweli kweli, wanacheza na klabu kubwa ambayo inashiriki michuano mikubwa duniani ya UEFA. Lakini pia mara nyingi pia wanashiriki michuano ya Europa League na mara nyingi inafika hatua za mbali sana, nusu fainali. Kwa hiyo ni klabu kubwa kweli kweli barani Ulaya. Nazungumzia CSKA Moscow. Hilo ni jina kubwa, wapenzi wa soka, mashabiki wa soka, sio jina geni katika michuano mikubwa ya UEFA na Europa League. CSKA Moscow. Wengi walisikia tukuzisikia kwenye bomba hizi. Kuna wengine hata kujaribu kukanyaga pale katika uwanja wao hawajawahi, lakini Simba wanacheza nao.
Hawajawahi kabisa. Lakini pia hii kwa Simba ni maandalizi mazuri ya klabu bingwa. Unajua Simba ni moja ya klabu ambayo kwa sasa Afrika inatazamwa sana. Kwa hiyo hata kocha pia akiona kwamba anaenda kucheza mechi ya kirafiki na klabu kubwa kama hizo, ataona kabisa kwamba ni timu ambayo iko serious sana, lakini pia ni timu ambayo inaona kwamba wachezaji wanatakiwa wapate uzoefu. Kuna vilabu ambavyo tunavisikia tu kila siku, lakini leo tarehe 15 tunaona Simba inaenda kucheza na watu ambao wametuzidi kwenye masuala ya mpira. Kwa hiyo nafikiri kwamba hii ni funzo kubwa sana, lakini pia tuwapongeze pia Simba kwa sababu sio kitu rahisi. Tunaona tu kwamba tunaambiwa tu kwamba tarehe 15 kuna mechi. Kwa hiyo hatujui nini ambacho kimezungumzwa hadi wakakubali. Kwa hiyo nafikiri kwamba Simba ni kubwa, lakini pia wale viongozi ambao wamesababisha hili kutokea pia wapewe pongezi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuvisubiri kwa hamu, lakini pia tuwaombee dua kwa sababu ni mechi kubwa. Tutaona ile thamani ya Simba. Je, kocha ana uwezo gani? Je, viwango vile vya kina Saido? Saido amechukua mpira hapa mechi ya kwanza kabisa. Kwa hiyo watu wengi wamesema kwamba sio mzee, sio mzee, zile kelele zote amezikata. Kwa hiyo hiyo tarehe 15 hizi mechi mbili tutaona kweli Saido ule moto ambao ameonyesha hapa Tanzania kwenye ligi yetu ndio ule moto ambao je ataenda nao hadi klabu bingwa. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambazo zitapima viwango za wachezaji wote.
Wachezaji.
Hata Chama ameonekana ni bora sana hapa Tanzania. Je, ataonyesha kile kiwango? Lakini pia hii itawauza pia wachezaji wale ambao watapambana, wataonyesha kiwango kizuri, kinaweza kikawapa nafasi kiwango chao kuweza kwenda kimataifa zaidi.
Kimataifa zaidi. Ukiangalia unadhani Simba kwa nini inafanikiwa kupata mechi kubwa za kimataifa za kirafiki? Nimezungumzia kwamba Simba wakienda kuweka nchi kambi yoyote kwenye pre-season zao huwa wanapata mechi kubwa sana. Lakini pia waliwahi kuja Aston Villa Tanzania kucheza na Simba. Vilabu vingine vya Tanzania vinashindwa wapi? Simba anaenda Dubai anapata mechi ya kirafiki na Moscow, moja kati ya timu kubwa unaona kuzungumza. Kwa nini? Kuna nini ndani ya Simba? Simba ni kubwa sana Afrika kuzidi timu nyingi, au Simba ndio wakubwa Tanzania kuliko timu nyingine yoyote, na ndio maana wengine wanaonekana wa kawaida hawapati hizo mechi?
Nafikiri kwa Simba kitu ambacho kinawatenganisha wao na timu zingine za Afrika tuseme tu ni kwamba uongozi wao unaona mbali. Yaani ukienda kumchukua Mo ukamuuliza kwamba hii Simba unaiona wapi, anaweza kukwambia kitu kikubwa sana. Unaweza kuambiwa kwamba Simba ina matamanio kushiriki zile mechi kubwa ama yale mashindano makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri kwamba uongozi wa Simba ndio bora kuliko hata uongozi wa timu yoyote hapa Tanzania, kwa sababu hatujaona kwa Yanga, hatujaona kwa Azam, tunaona wakishindana hapa ndani, lakini Simba inatoka mipaka ya Tanzania, inajaribu kujaribu kutengeneza urafiki. Hizi mechi za kirafiki unajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo nafikiri kwamba Simba amewazidi watu kwenye uongozi. Mo amechukua muda wake kuacha kazi zake, ana kampuni, ametoka ameenda Dubai kukaa na kikosi, lakini wao wengine bado wameng'ang'ania hapa hapa. Kwa hiyo nafikiri kwamba Simba viongozi wao wanaiangalia kwa namna tofauti kabisa.
Hii inaweza ikapelekea Simba kufanya vizuri kimataifa kwa sababu ya ile confidence ambayo wanaipata kupitia timu kubwa zenye hadhi kubwa duniani, CSKA Moscow, timu kubwa kweli kweli. Hii inatengenezea confidence Simba kufanya vizuri kimataifa kwenye michuano hiyo.
Nafikiri ni 100% kwamba Simba wanaenda kutengeneza ile quality mzuri ya kiwango chao, kwa sababu ukiangalia kocha mpya, lakini pia kocha mwenye historia mzuri, wamemchukua Vipers.
Vipers.
Kwa hiyo Simba pia atakutana na Vipers club bingwa, sio? Kwa hiyo kocha atajaribu kutengeneza mfumo wake, lakini pia wachezaji wataenda kucheza na watu ambao wana kiwango cha juu. Kwa hiyo nafikiri kwamba wakirudi klabu bingwa watapata mafanikio mazuri kwa namna ambavyo wanajiandaa.
Watapata mafanikio mazuri kwa namna ambavyo wanajiandaa. Ni Simba Sports Club ambayo wanafanya balaa huko Dubenga. Sasa nikusomee komenti kadhaa za mashabiki ambao walikuja kukomenti hapa baada ya Simba kutangaza mechi zao hizo mbili. Huyu anaitwa Zuberi Amani anakuambia kwamba Simba Sports Club ni giant wa Tanzania. Unapotaja Simba umeitaja taifa la Tanzania. Huyu anaitwa, huyu mwingine anaitwa Emmanuel Mkwizu anakuambia kwamba huo ndio ukubwa wa Simba na Yanga kamwe wasijifananishe na Simba. Simba ni wa kimataifa zaidi. Komenti ya mwisho, huyu anaitwa Juma Kawesu anakuambia hii ndio maana halisi ya klabu kubwa.
Hao mashabiki wa Simba hao.
Hii ndio maana halisi wa klabu kubwa. Amemalizia kwa chini, anasema kwanza wale wengine wapo Kigamboni tu wanalima viazi. Kwani Kigamboni wanalima viazi?
Hao ni mashabiki lakini pia nafikiri kwamba kwa Yanga inabidi iangalie. Msimu ulioisha hawajatoka, walikaa Avic Town. Of course wamepata mafanikio mazuri, lakini hawajapata ule uzoefu wa mechi kubwa za klabu bingwa. Hata ukiangalia mafanikio ambayo amepata Yanga klabu bingwa na mafanikio ambayo amepata Simba ni tofauti. Kwa hiyo ni kama vile bado kwenye uzoefu wa kucheza klabu bingwa ama shirikisho pia bado hawako vizuri. Kwa hiyo nafikiri wangeiga hata huu mfano, wakatoka wakacheza mechi za kirafiki nyingi ili kujiandaa na shirikisho ambayo inarejea hapo mwezi wa pili.
Hapo mwezi wa pili. Mfuatiliaji, unaweza ukaacha komenti yako kwa vitu tulivyozungumza ili mradi tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.